Waathiriwa wa janga la mafuriko Mai Mahiu ili kuhakikisha hakuna familia yoyote inakosa vifaa vya matumizi vya kila siku, wakiongozwa na Askofu John Ole husisha kwa shughuli za msaada. Haya yanajiri huku wakiwasaidia waathiriwa hayo.
Wiki chache tu baada ya janga la Mai Mahiu ambalo liliwaacha watu zaidi ya 50 wakiwa wameiaga dunia huku familia 100 zikiachwa bila makao, viongozi wa kidini wa kaunti ya Narok wameungana kusaidia familia zilizoathirika na mkasa huo. Wakiongozwa na Askofu John Ole Mpurkoi, viongozi hao wamesisitiza haja ya kusimama na familia zilizoathirika, wakihoji zinapitia masaibu mengi ambayo yameathiri masomo ya watoto wao ya muhula wa pili. Wametoa wito kwa serikali na wahisani kushikana na kuzikimu familia hizi ziweze kumudu karo na mahitaji mengine ya kimsingi.
Tumekuja hapa Mai Mahiu kwa ile jambo ambalo imetendekea wa ndugu zetu, na tumelete faraja, tumelete kusema pole na tumelete pia upendo kwa ndugu zetu, kwa sababu tuliona. Nataka kushukuru kanisa la Narok Town na wachungaji wote na kanisa kwa jumla, kusema asanteni sana kwa tendo ambalo mmeonyesha upendo na mmeonyesha kile ambayo Yesu alisema mwenyewe.
Ninaomba serikali ya kwamba washirikiane na kanisa, maana kuwa asilimia kubwa ya Wakenya ni kanisa. Wanaposhirikiana na Red Cross, washirikiane na kanisa pia, ili chochote inapofanyika wasiwache kanisa nje, maana hiyo ndio jambo la dhamana sana, ambalo ni ombi langu ya kwamba sisi tunapofanya hiyo jambo, kanisa lihusishwe kwa mahali pakubwa sana, kanisa lisiwachwe nje, na kila jambo litakuwa la dhamana.
Mchungaji Joel Kariithi alitoa shukrani zake kwa wote waliojitolea kwa hali na mali kutoa mchango wa leo. Familia hizi 100 aghalabu zitapata chakula, mavazi na malazi kusaidia kupunguza machungu ya mafuriko yaliyowakumba.
Ningependa kusema asante sana kwa ajili ya wapendwa wetu maaskofu na kanisa la Bwana la Narok kwa ajili ya kusikia ya kwamba watalia pamoja nasi. Hii ni baada ya janga ambalo kila mmoja anajua katika hali ya mitandao, katika hali ya runinga zetu, na wanaona na wanajua yale ya maafa ambayo yalitukuta katika mji huu. Na tunapoona ya kwamba tuna wapendwa ambao wanatuwaza wakiwa mbali, tunafurahia sana kwa sababu mioyo yetu inaendelea kujengeka na tunaendelea pia kusikia ya kwamba hatuko peke yetu.
Ebi Kadenyi, Runinga ya Look Up.